Unajua hii nchi wakati wewe ulipewa, nafikiri watu wamesahau pahali ilikuwa. Wakati wewe umepewa hii nchi, ilikuwa imebaki tu itangazwe na ipigwe mnada kwa sababu ya madeni na ile shida ambayo ilikuwa katika taifa letu la Kenya. Wewe umepambana, umedhibiti, umelipa madeni, lakini sijui either ni watu wanasahau, ni madharau, ama sijui ni nini ambayo iko katika taifa hili. Ukiwasikiza watu wengine, imagine mama kama huyu mama wetu Angelina, yeye ametuambia hapa, yeye alisoma tu mpaka darasa ya 6 ama 7, lakini amesema anakushukuru kwa yale umefanya na yale ambaye utazidi kutufanyia. Sijui kama mlimsikia mama akisema. Alisema, na kuna wengi ni viongozi, wanajiita wasomi, wanajiita viongozi, lakini kila wanapoamka na kulala kwa magazeti, vyombo vya habari, ni kutafuta tu makosa na kusema yale ambaye yote ambaye hayajafanyika katika taifa hili. Ni kama watu wamesahau shida zote zile ambazo tumepambana nazo mpaka pahali umefikisha taifa. Mimi ningependa kukuomba kufuatilia ule mwelekeo ambaye Kasisi Dr. Langat alikueleza kwamba zidi kutia bidii unapowatumikia wananchi wa Kenya na kupambana na hali na challenges zile ambazo unapatana naye katika nchi yetu. Itafika siku moja ambaye historia itaandikwa na wananchi watakumbuka yale mazuri yote ambaye uliwafanyia. Haya ambaye yanaendelea katika magazeti, unajua hata mimi kwa usomi, mimi ni mwanahabari. What I'm reading in the media, that's not journalism anymore. Ile vitu ambaye tunaona kwa magazeti, that is not journalism anymore. It is as if all the rules have been suspended. And I want to appeal to the country that there will be another president after William Ruto. That the institution of the presidency is not just about William Ruto alone. This is a seat that is sacred to the country. Let us have limits ya ile maneno ambaye unaweza kusema kuhusu yule ambaye amekalia kiti. Sababu a president is a symbol of national unity. You cannot reduce and make that position to be about ridicule just simply because you hate the person that is occupying. What about the country called Kenya? Mumesikia vizuri kwamba huyu Mheshimiwa John Koech alifanya kazi ya kuunganisha nchi ambazo zilikuwa zimekosana. Me, I know, despite my young age, that countries that fall apart begin by disregard and disrespect to institutions, including institutions such as the presidency. I want to appeal to the country that even as we criticize, even as we correct the government, let us maintain decorum and respect, because the president is not just about William Ruto, it is a symbol of national unity for the country that deserves to be respected by all and sundry.
Wewe rais umetoa mwelekezo, umetuambia sisi kwa watu ya security, we want a country that has order, law and order. Your Excellency, nchi ilikuwa imefika wakati kulikuwa na mazishi huko Matungu, viongozi wamesanyana, hawajui hata nani, hata hawajali mwenye amekufa. Wanafika mazishi kama hii, mwingine anapiga kelele, mwingine anapiga kelele, wanapigana, watu wengine wanakufa. You kill others in a funeral that you came to say pole. This behavior ya goons, Your Excellency, in meetings is something you have given clear, clear direction. And when you gave the clear direction on Matungu, Your Excellency, you've not heard, hujasikia another incident like that in any other funeral. And I want to thank watu wa Bomet kwa sababu viongozi leo wako tofauti than before. Yeah? Hakuna ile kelele ya huyu ule kwa mazishi. And I think under your leadership, we will work hard in the security sector, Your Excellency, to ensure that there is order in the country. And Your Excellency, we will also deal not just those who organize kelele kwa wengine, ni also others who also organize the same kelele to seek sympathy. All of them will be treated equally because we do not want people to create chaos in the country. And I want to say that we must respect our police officers. Kuna watu wanafikiria polisi tu ni mtu ya kupigia kelele. We must all of us work together to support our security team. If you are a leader and you have a function and you think that you need our support, write to the Inspector General of Police, work with the police team on the ground. We want a country that is respecting law and order.
Wakati Mzee Kibaki alikuwa amefika mwisho kabisa ya siasa yake, yani watu wanafikiri ameisha, referendum imefanywa, watu wamesema Kibaki amekwisha. Mzee Kibaki did what you did, Your Excellency. He dissolved his cabinet, formed a broad-based government, and in looking for a person to stabilize his government, he looked for Honorable John Koech. When he formed his own broad-based government, he looked for people beyond their political parties. And it's because of the sacrifice of such people who had a foresight to look at the country as a whole, not to look at a small political party. He made that sacrifice, stabilized the government ya President Kibaki. By the elections of 2007, President Kibaki's economic transformation he had made was the best we've ever had until recently you came to office. And I want to say this to the country, that it may have looked like it was a difficult time for you, President, last year. But what you did by broadening your government, stabilizing our country, learning from the experiences that your predecessor did, it's going to change this country. And I believe when the time comes, this government will be that government that will have delivered even far much better for this nation because of your foresight and leadership that brings everybody together. Lastly,
tunataka kukwambia Mheshimiwa Rais, tutakushika mkono. Ile mambo ule Bartai alikuwa anasema Ruto must go, tunasema Ruto must go on committing and serving the people of Kenya and delivering on the promises that we made in the course of our campaign. Na sisi hapa Mheshimiwa Rais tunasema tunakushika mkono vile umetushika mkono kama watu wetu wa Bomet. Na kwa hiyo njia nataka pia nikushukuru, leo nimeona kwa magazeti ile airstrip yetu ya Kapkwen imetangazwa. Huyu Mheshimiwa Davis Chirchir, nakushukuru na serikali yako Mheshimiwa Rais, kwa sababu pia sisi tukiwa nao airstrip leo, mmeona kwa gazeti ya leo wametangaza Kapkwen airstrip itajengwa. Tunasema asante Mheshimiwa Rais. Pia venye Mheshimiwa Mandazi amesema, tunasema tutashika mkono, na kwa sababu ya heshima ya huyu kiongozi hapa ambaye amelala siku ya leo Bomet, Mheshimiwa Rais, kitambo hapo nyuma tumekuwa tukikuwa na mambo hapa na pale. Ule mzee leo ameongea hapa, ninakuhakikishia ya kwamba jana na juzi sisi wenyewe kama viongozi tulikaa tukajiambia pia ile nafasi tumepewa na wananchi ni ya kufanya kazi.
And what my colleagues have mentioned about SHA, it is working despite the challenges. And as Bomet, we are number 2 in terms of registration in the entire republic. And in the next few months, tutakuwa nambari 1. As we are speaking, registration inaendelea pale nje, kwa ile gari liko pale nje. And lastly, mambo ya oncology. We have a very small unit in Longisa Referral Hospital. And we are working closely with the Kenya Cancer Center, and we already have a design for the same. So we've been having discussions, and if need be, then we might come for your support. But bado tunaendelea kuongea na viongozi wote so that we can see what we do, because it is a burden. Na tunashukuru SHA hii itatusaidia pia kulipia wagonjwa, because that burden ya treatment has been very heavy on us. But we thank your government and your initiative.